Akaniagiza kwa ajili ya kanisa la Afrika.
Kwa majina yangu mumeyasikia ni Debora.
Tumeusahau upendo wa kwanza, watumishi.
Hapo nyumbani pamoja na mimi hapa studio kwa usiku huu wa leo wa Ijumaa. Mimi naitwa Fidea Masunga, na wakati huu basi msikilizaji, moja kwa moja nimkaribishe mtumishi wa Mungu Nabii Neema Matthew aweze kukusalimia, lakini baada ya hapo basi ataweza kutuambia wageni alioambatana nao hapa studio kwa usiku huu wa leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za huduma?
Namshukuru Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake na kibali chake kikuu ambao ametupatia usiku wa leo kuweza kufika mahali hapa redio WAPO. Sijakuja peke yangu, nimeambatana pamoja na wapakwa mafuta ambao wanaotoka nchi mbalimbali, akiwepo Pastor Deborah kutoka Burundi, Bujumbura, akiwepo Pastor Janet kutoka Kenya, akiwepo Pastor Mambo kutoka Zambia, akiwepo Pastor Benjamin kutoka Malawi na mtumishi wa Mungu ambaye anayetoka Tanzania kutoka Kahama, ndio ambao tumeweza kuambatana nao katika usiku wa leo. Kitu ambacho tumekuja siku ya leo, tunajua kuanzia tarehe 25 tumekuweko na kongamano ambalo linaitwa Afrika kwa Yesu. Ilo kongamano ambalo tulianza tarehe 25 ambalo ni siku ya Jumanne, ambalo linaisha siku ya Jumapili ambao ni tarehe 30. Tukaona ni vyema ili tuweze kufika mahali redioni ili tuweze kuongea na wewe ndugu yetu mpendwa katika Kristo. Kuna ujumbe ambao Mungu aliweza kunipatia katika kanisa la Afrika, na ndio maana unaona hii kongamano ambayo inaitwa Afrika kwa Yesu ni ujumbe ambao Mungu aliweza kunipatia kwa ajili ya kanisa la Afrika, na ndio maana nikaona niweze kufika mahali hapa redioni ili niweze kufikisha kile ambacho Mungu aliweza kuniagiza kwa ajili ya kanisa la Afrika. Mungu aliweza kuelezea kuhusu hali ya kanisa ambayo iko kwa wakati huu, ni kanisa liko la namna gani. Nitaenda kusema kile ambacho Mungu alichoweza kuniagiza katika kanisa la Afrika. Mungu anasema kuwa kanisa lisilokubali maonyo. Mungu anasema kanisa la sasa halikubali maonyo. Na tena anasema kanisa la sasa limejaa chuki. Kanisa la sasa limejaa chuki. Na tena Mungu anasema kanisa limejaa uroho wa madaraka. Kanisa limejaa uroho wa madaraka. Na tena Mungu anasema kanisa limejaa majivuno na majigambo na kujikweza na kiburi. Tarudia tena, Mungu anasema kanisa limejaa majivuno na majigambo na kujikweza na kiburi. Tena Mungu anasema kanisa limejaa kujihesabia haki, limejaa kujihesabia haki na tamaa mbaya. Nitarudia tena kusema kile Mungu alichoniagiza. Anasema kanisa limejaa kujihesabia haki na tamaa mbaya. Tena Mungu anasema kanisa linalotafuta faida na manufaa yake lenyewe. Mungu anasema kanisa la sasa linatafuta manufaa na faida yake lenyewe. Na tena Mungu anasema kanisa linalokusanya kwa ajili ya nafsi yake lenyewe, bali halikusanyi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nitarudia tena kusema kile Mungu alichoniagiza. Anasema kanisa linalokusanya kwa ajili ya manufaa yake lenyewe, bali halikusanyi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na tena Mungu anaendelea kusema halifanyi kwa kusudi langu mimi, bali linafanya kwa matakwa yake lenyewe, kutafuta umaarufu, ukuu na mali za aibu. Rudia tena kusema Mungu kile ambacho alichosema.
Anasema halifanyi kwa kusudi langu mimi, bali linafanya kwa ajili ya matakwa yake lenyewe, kutafuta umaarufu na ukuu na mali za aibu. Tena Mungu anaendelea kusema kanisa halina upendo, ushirikiano, umoja. Kanisa limepoteza mahusiano na Roho Mtakatifu. Tarudia tena kusema kile Mungu alichoniagiza. Anasema kanisa la sasa halina upendo, ushirikiano, umoja. Kanisa limepoteza mahusiano na Roho Mtakatifu. Tena Mungu anasema kanisa linatembea kwa mazoea. Kanisa limepoteza uhusiano na Mungu. Tarudia tena. Anasema kanisa linatembea kwa mazoea. Kanisa limepoteza uhusiano na Mungu. Na tena Mungu anaendelea kusema kanisa limepatwa na ulemavu na upofu na uziwi. Kanisa limepatwa na ulemavu na upofu na uziwi. Na tena Mungu akaendelea kusema, akasema kanisa limrudie Mungu, liangalie ni wapi lilipoanguka ili liweze kumrudia Mungu. Akanipa neno la Mungu ambao kitabu cha Isaya 56 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Hicho ndicho kile ambacho Mungu alichonena na mimi, akaniagiza kwa ajili ya kanisa la Afrika kuwa sasa kanisa lina sura ya namna gani. Na ndiyo kongamano hili ambalo linaitwa Afrika yote kwa Yesu. Ni majira ambayo kanisa kuweza kumrudi Mungu. Kanisa limepoteza uelekeo. Kanisa limepoteza mahusiano na Roho Mtakatifu. Kanisa linatafuta matakwa yake, halitafuti kwa ajili ya Mungu. Linapokusanya watu halikusanyi kwa ajili ya faida ya Mungu, ili kwa ajili kutengeneza watu ambao waweze kwenda mbinguni, bali wanakusanya kwa ajili ya kupata manufaa yao wenyewe na kutamani fedha za aibu. Mungu anasema watumishi waweze kumrudia Mungu. Kila mtu mtumishi angalie ni wapi ambako alipokosea ili aweze kumrudia Mungu. Hicho ndicho kile ambacho kimebeba ujumbe wa Afrika yote tumrudie Mungu. Na hii ndio maana inaitwa Afrika yote kwa Yesu. Nimeongozana pamoja na watumishi wenzangu ambao wametoka katika nchi mbalimbali, ambao wamekusanyika kwa sababu ya hii kongamano hiki ambacho Mungu aliweza kunituma, ambalo inaitwa Afrika iweze kumrudia Mungu. Na wao nitapenda waweze kuwasalimia ili muweze kusikia sauti zao. Nadhani nimeshawatambulisha tokele mwanzo. Ninatamani muweze kuwasikia na wao muweze kusikia wanasema nini kwa ajili ya kanisa la Afrika. Ila si majira ya kucheza, si majira tena ya kufanya vitu ambavyo vimpendezi Mungu. Mungu anasema, Mungu haongei kuhusu washirika. Narudia tena, Mungu haongei kuhusu kondoo. Mungu anaongea kuhusu watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wameacha njia ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanatafuta fedha dhaibu. Watumishi wa Mungu wameacha ule upendo wa kwanza. Watumishi wa Mungu wameacha kuongozwa na Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu wanajiongoza wao wenyewe. Ni majira kila mtu aanze kujichunguza, ni wapi ambapo alipokosea. Kwa sababu Mungu aliniambia kitu kimoja. Akaniambia kuwa watumishi wangu wa kweli hakuna mtu ambaye anawajua, na watumishi wangu wa kweli wako mafichoni. Ndicho kitu Mungu alichoniambia.
Na tena Mungu akaniambia amejisazia masaza. Mungu amejisazia masaza. Na tena Mungu alisema kuwa kwa kupitia hayo masaza ataweza kuyatumia ili kwa ajili yaweze kuandaa kanisa linaloenda mbinguni. Kwa kupitia hayo masaza Mungu ataweza kuliandaa kanisa ambalo litaweza kwenda mbinguni. Kwa hiyo sio majira ambayo ya kucheza, ni majira ambayo kumrudia Mungu. Tuhubiri injili ya kweli, tuhubiri injili ya kweli, tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, tumrudie Mungu. Sio majira ambayo ya kuendelea kufanya mambo sio sahihi, sio majira ambayo ya kutamani fedha dhaibu, sio majira ambayo ya kuendelea kufanya vitu ambavyo ni chukizo za Mungu. Tumrudie Mungu, tuhubiri injili ya kweli, injili ambayo sio goshiwa. Tusiwe na mioyo ya kutamani umaarufu, mioyo ambayo ya kutamani fedha dhaibu. Mungu anakataa kitu kama hicho. Ndio maana Mungu amenituma niweze kupaza sauti, nami nikiwa mjoli wa Mungu, mtumwa wa Mungu, ninapaza sauti. Sio majira ambayo ya kuendelea kufanya vitu ambavyo sahihi. Watumishi wa Mungu, tuache mambo yasiyostahili, tuache tunene injili ya kweli, tuseme neno la Mungu kwa usahihi, tuseme neno la Mungu kwa usahihi. Mungu anahitaji kanisa lake. Mungu anahitaji kanisa lake. Kanisa limemwacha Mungu. Kanisa limemwacha Mungu. Kanisa limemwacha Mungu. Kanisa. Mungu anahitaji kanisa lake. Mungu anahitaji kanisa lake. Mungu anahitaji kanisa lake. Oh, haleluya.